Namuona Ali Shaban Kamwe amerudi hapa, sijui ana kitu gani anataka kutuambia. Ali Shaban Kamwe, uko live kupitia Sports Arena, una nini cha kuongea?
Hiyo tabia ya kupiga simu studio watu wako live kaitoa wapi?
Nina shule kidogo nataka nimpatie George Job kwa faida ya wasikilizaji wa Sports Arena. Unajua hichi ni kipindi kikubwa ambacho kina wasikilizaji wengi kweli kweli Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kutoa shule, basi naomba hiyo fursa niipate.
Naam, karibu.
Amezungumza kauli moja mbaya sana hapo George Job kwamba ikitokea Stephane Aziz Ki akaondoka bure, basi viongozi wa Yanga wanapaswa hata kushtakiwa kwa sababu hilo jambo ni baya mno kufanyika. Hizi ni kauli ambazo Mkule, kwenye football yetu sio tu Yanga, ni kauli ambazo hawa wachambuzi wetu hawa wamekuwa wakiwaweka kwenye wakati mgumu mno viongozi wa mpira wa miguu Tanzania. Nitakupa sababu. Wachezaji hawa inapokuja swala la negotiation, na huyo bwana ni wakala wa wachezaji, anafahamu vizuri negotiation ni mazungumzo ya pande mbili, yaani makubaliano ya pande mbili kati ya club na mchezaji. Mnaweza mkaanza negotiation miaka 2 kabla, mkaanza negotiation mwaka mmoja kabla, mkaanza negotiation miezi 6 kabla. Kinachopelekea mkataba kusainiwa ni makubaliano ya pande mbili. Yaani kwa mfano Young Africans ikataka kumuongeza mchezaji, mchezaji akawa hataki, Yanga haiwezi kwenda kukodi vifaru vya jeshi vikaja vikaweka nyumba ya huyo mchezaji kwamba lazima usaini hapa. Hawe klabu nyingine ikataka kuextend contract ya mchezaji, mchezaji akawaambia sitaki, hiyo klabu ikaenda kukodi vifaru vya jeshi vimtishe mchezaji aweze kusaini. Hii ni biashara, na biashara mpaka inakamilika ni makubaliano ya pande mbili. Hakuna kiongozi yoyote duniani anayeongoza mpira ambaye atakwenda na mchezaji mzuri asitamani kubaki naye aongeze mkataba. Lakini kwa wachezaji kuondoka bure, Mkule, haianzii Tanzania. Leo hii hapo mkienda kwenye habari za kimataifa, pengine mtamgusia Kylian Mbappe. Kylian Mbappe juzi ametangaza anaondoka PSG, anaondoka mkataba wake ukiwa unamalizika. You guys, do you think kwamba PSG walikuwa hawana hela ya kumpa Mbappe abakie? Hawana hela ya kumwambia Mbappe extend contract, usiondoke bure, tupate fedha ya kuuza. Yuko wapi mchezaji kijana miaka 25 mwenye thamani duniani kama Kylian Mbappe anaondoka bure PSG? PSG nao wafungwe, wafunguliwe mashtaka, tutafute mawakili wakawakamate waweke jela. Hizi ni kauli ambazo zikiwa zinatamkwa na hapapewi elimu ya kutosha, zitatengeneza chuki kubwa kwa viongozi wa mpira wa miguu Tanzania. Alafu itakuja siku madhara yatakuwa makubwa, watu hawapewi elimu ya kutosha, tunatia mpira wetu kwenye matatizo.
Lak, eh, la, lakini Ali ni amezungumza katika swala la uzembe kwa mchezaji wa kariba ya Stephane Aziz Ki, kitu ambacho yuko nacho amekionyesha mpaka hivi sasa.
Nikasema nipige simu nijiweke sawa kidogo hili.
Pengine klabu kushindwa tu kumshawishi ni ishara ya kufeli, kumshawishi abaki.
Nimetoa mfano wa Kylian Mbappe ambaye ilifika hatua akashawishiwa mpaka na rais wa nchi. Ndio maana nikasema football ni biashara, yaani football ni inapokwenda kwenye usajili ni biashara ambayo pande mbili zinakubaliana. Hata wewe Mkule ukitaka kwenda kuoa nyumba binti fulani, hata kama ukawa una ushawishi kiasi gani, kama hiyo familia ikaweka mgomo, haitaki binti yao atoke, utapata shida kwenye hiyo ndoa. Maana yake unapokwenda kwenye swala la mazungumzo, na huyo bwana ana experience, ni wakala wa wachezaji, yeye pia alisumbua sumbua hapa kwenye dili moja hapa, tuwezi kulisema tu, alikuwa anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, dili tukaja kuimaliza miezi imebakia mwisho. Kwa nini hakusaini mwaka mmoja kabla au miaka 2 kabla? Room ya kufungua mazungumzo ipo na klabu inaweza kufungua mazungumzo, na hii inaisema sio kwa Yanga tu, klabu inaweza kufungua mazungumzo na mchezaji wake, lakini mchezaji akawa na vitu vingine anahitaji.
Eh. Eh.
Last season sisi tumemtoa Fiston Kalala Mayele, nyinyi wote mnakumbuka, tulikuwa na contract naye, lakini tukataka tu extend contract. Tunao wachezaji ambao sisi tume extend contract wakiwa na mkataba tayari mwaka mmoja.
Wa-
Mfano tuli extend contract ya kina Aucho hapa, tuka extend contract ya kina Diarra. Yote hayo ya kusemwa kwamba Yanga wanastahili sasa wakapewe medali ya heshima.
Eh. Okay. Watoe mashaka basi, watoe mashaka basi wananchi kuhusiana na Stephane Aziz Ki.
Wote za wachezaji hapa, ishu sio mashaka, ishu ni maelekezo yakiwa yanatolewa kwenye hizi transfer, yatolewe maelekezo ambayo yatawapa na elimu watu wengine. Sisi kuhusu Stephane Aziz Ki Tumeshawaambia mashabiki wetu, na Azizi mwenyewe amekuwa akijibu kwenye social media zake, amekuwa akijibu anapozungumza na wanachama, ameshatoa direction yake, na vitu vingine kama club hatuwezi kuja kuviconfirm public kwa namna hii. Tuna namna yetu, tuna staili yetu. Hii inapokuwa kama hivi, saga inakuwa kubwa, we mkule unajua hiyo kwenye sisi kwenye digital ni biashara ambayo tukaitumia kupata fedha zaidi. Kwa hiyo sisi tuna namna yetu ya kudili na hizi mambo. Nimeingilia huu mjadala kwa faida ya mpira. Mtu akisema hii ikishindikana, kiongozi anatakiwa ashtakiwe, yeye anafahamu, yeye ana wakili mzuri wa kumfunga injinia huyu.